Ambalo linaendelea sasa hivi hapa ni tukio la kupokea shehena ya mabomba ambayo yanaletwa mahususi kwa ajili ya kutekeleza mradi mkubwa wa maboresho ya miundombinu ya maji ndani ya manispaa ya Mtwara. Mradi huu umekuja hasa ikiwa ni suluhisho, kama kutoa suluhisho kwa changamoto ambayo imekuwa ya muda mrefu ndani ya mji wa Mtwara, ambapo mabomba ambayo yapo ambayo yanatumika kwa sasa ni ya muda mrefu. Mradi huu ulijengwa takribani miaka 35 mpaka 40 iliyopita. Kwa hiyo mabomba yake yamechakaa sana, na kwa mantiki hiyo yameendeleza changamoto ile ya ubora wa maji, kwa maana uangavu, kwamba tumekamilisha kujenga chujio, tumeweza kuzuia tope, lakini maji yale mazuri yanapopita kwenye mabomba sasa machakavu ya zamani yameendelea kubeba tena uchafu kwenye mabomba na kuwapelekea wateja. Kwa hiyo huu mradi umekuja kama suluhisho. Tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Aweso ambaye ndio waziri wetu wa maji, ndio waziri mwenye dhamana ambaye kwa kweli amefanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba mradi huu unakuwepo. Hivi tunavyoongea, mradi huu ulisainiwa mbele ya yeye mwenyewe kama waziri akishuhudia pale ofisini kwa mkuu wa mkoa mwaka jana mwezi wa 9 tarehe 27, na utekelezaji wake ni kama mnavyoona kwamba baada ya pale mkandarasi aliendelea kuanza kwenda kuandaa vifaa na tayari sasa hivi mabomba yameanza kuingia, na kama ambavyo ninavyoongea kuna shehena ya kilomita takriban 60 za mabomba haya makubwa yataendelea kuingia. Hili ni gari la kwanza tunavyoongea, la pili limeshaanza safari kutoka Dar es Salaam, na karibu kila siku mabomba yatakuwa yanaendelea kuingia huku Mtwara na kazi ya kuyafukia itakuwa ikiendelea. Kwa hiyo tunatarajia kwamba sisi kama wataalamu tutaendelea kumsimamia mkandarasi atekeleze mradi ndani ya muda unaotakiwa na mradi ambao utakuwa na ubora na wenye kufikia matarajio ya wananchi wa Mtwara. Mradi huu ulipangwa kutekelezwa kwa miezi 24 kwa maana ya miaka miwili. Sasa hivi mkandarasi amesalia na miezi 12. Tayari tumeshampa maelekezo na amekubali kwamba atakamilisha mradi huu hata kabla ya miezi 12 iliyobaki kuisha.
Mradi huu unakwenda kuondoa adha kubwa ambayo wananchi wa manispaa ya Mtwara Mikindani walikuwa wanaipata ya upungufu wa maji. Wito wangu kwa wananchi wenzangu wa Mtwara manispaa ni kutunza miundo mbinu ya mradi huu, kuwa na matumizi endelevu ya maji na kutoa taarifa uharibifu au mabomba yanapopasuka kwa mamlaka husika ili marekebisho yafanyike kwa haraka, upotevu wa maji uzuiliwe. Aidha, nimshukuru Waziri wa Awesu kwa kusikiliza kero za wabunge wetu, hususan mbunge wa jimbo la Mtwara mjini ndugu yangu Hassan Mtenga alipowasilisha hoja ya kutaka kufanya maboresho ya upatikanaji wa maji katika jimbo la Mtwara mjini, na leo hii kupokea mabomba haya kunadhihirisha wazi kwamba tatizo, kilio cha mheshimiwa mbunge kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mtwara mjini limesikilizwa. Nirudie tena kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya katika sekta ya maji ya kutatua kero na matatizo ya wananchi, lakini nirudie tena kumpongeza Mheshimiwa Juma Aweso kwa kutekeleza ilani kamilifu na Mheshimiwa mbunge kwa kufuatilia utekelezaji wa ilani na kuhakikisha kwamba wananchi wa jimbo lake la Mtwara mjini wanaondoka katika adha hii ya upatikanaji wa maji. Mradi huu unatengeneza fursa kwa vijana, kwa sababu ziko kazi ambazo vijana watatakiwa wazifanye. Ombi langu tu kwa mkandarasi ya bodi pia na management ya MTUWASA ihakikishe vijana ambao wanaishi maeneo mradi utakaopitia wafanye kazi, iwasaidie kuwapatia ajira.
Badala kuchukua nguvu kazi nje ya maeneo ya mradi. Kwa hiyo hii ni fursa kwa vijana. Niwaombe vijana pia wa Mtwara Manispaa wajitokeze, washirikiane na bodi ya MTUWASA na management ya MTUWASA kuhakikisha mradi huu unakamilika vizuri, wao kama wafanyakazi, lakini pia wawe walinzi wa miundombinu hii.
Kwa jina naitwa Haruni Selemani Haruni, diwani wa kata ya Tandika, pia ni katibu wa madiwani manispaa Mtwara Mikindani. Awali yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, pili nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anatusaidia kwa kuleta miradi mingi sana hapa Mtwara. Huu mradi unagharimu kama bilioni 19. Ni kweli kwamba Mtwara maji ambayo tulikuwa tunayapata yalikuwa si safi sana kwa sababu yalikuwa na uchafu chafu. Mabomba yaliyopo sasa hivi yamewekwa miaka 50 iliyopita. Kwa hiyo haya mabomba mapya yaliyoletwa yanakuja kutatua changamoto ambayo wananchi inawakabili kwenye maji. Ni kweli hata mimi mwenyewe ni shahidi, maji ambayo nilikuwa nayapata saa nyingine yana chembechembe za uchafu, ingawa Mheshimiwa Rais pia alileta pesa kwa ajili ya kujenga chujio kama bilioni 3, lile chujio linafanya kazi, lakini bado yakitoka kwenye chujio yakija kwenye mabomba yale ambayo kuanzia kwenye chujio kwenda kwenye watumiaji ilikuwa yana hayo mauchafu mauchafu. Kwa hiyo haya mabomba yamekuja kwa ajili ya kuwakomboa wananchi wote wa manispaa Mtwara Mikindani kupata maji na salama zaidi kwa matumizi ya binadamu.
Kwa jina naitwa Victoria Tungu, mwenyekiti wa UWT, yaani Umoja wa Wanawake wa Wilaya ya Mtwara Mjini. Tunayo furaha kubwa kwa mradi huu wa maji ambao Mama Samia ameweza kutuletea. Hakika Dr. Samia anafanya kazi kubwa ambayo sasa hivi Mtwara inakwenda kuwaka, kwa sababu tulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Kwa jambo hili ambalo ameweza kututua wanawake ndio kichwani, yani kweli kabisa inaonekana kabisa kama alivyoweza kusema kwenye ilani ya kwamba anakwenda kumtua mama ndoo kichwani. Ni kweli tumeona na tumepokea kwa shukrani kubwa mradi huu wa mabomba ambao utakwenda kusambazwa katika mji wetu huu wa Mtwara. Jambo hili hakika limekuwa ni kubwa, nasi tumepokea siku ya leo tukiamini kabisa Mtwara sasa mambo yanakwenda kuwa moto moto kabisa. Hakika Dr. Mama Samia tunazidi kumwombea sana.
Mimi naitwa Zuhura Mlisho Kapembe, ni mjumbe wa serikali ya mtaa Magomeni B. Maji yalikuwa machafu, kiukweli yalikuwa machafu, yalikuwa na kutu na vidudu vingi tu, yani kiasi kwamba tulikuwa tukisema tutumie maji yale tunaumwa matumbo. Matumbo tunaalisha, UTI isiyopona, sababisho ni maji, mabomba yalikuwa machafu, machakavu. Kwa hiyo kwa ujio wa mabomba haya kwa kweli tunashukuru sana wamama sisi, mama amesikia kilio chetu na kweli alituahidi, wamama wenzangu tawatua ndoo kichwani. Kwa kweli sisi tunasema asante kwa kututua ndoo kichwani wa mama.